Amejaribu kwa kutoka, ndio yule pale.
Sawa, nitawekea video.
Guys, ndio yule.
Nishika.
Pale ambapo usaidizi inaweza tumwa kama ni helicopter ikuje itue pale, ichukue huyo mtu ituletee hapa.
Hii story ni serious sana. Huko Kiambu County kuna huyu farmer amekwama kwa mafuriko for 4 days saa hii. Maji imejaa sana after mto kuflood. So ako in a place like an island. Sasa friends wake wamejaribu kumreach na boats lakini maji iko na pressure kali sana. Hakuna venye wanaweza mfikia, so like wamefika mwisho. Na kila siku maji inaendelea kuongezeka, situation inakuwa worse tu zaidi. Residents sasa wanasema serikali i-intervene haraka juu helicopter tu ndio option pekee ya kumuokoa. Time inaenda na life yake iko kwa line. Will help come before it's too late? Hatujui, tunamwombea tu Mungu azidi kumlinda na zaidi serikali imshughulikie.
Ukiangalia pale hiyo mto imezunguka mara mbili, so hapa kuna island. Na ni pahali ambapo usaidizi inaweza tumwa kama ni helicopter ikuje itue pale, ichukue huyo mtu ituletee hapa. Hiyo ndio yenye tunaomba viongozi wetu wasikie. Ikiwa MCA wetu Joakim, kina Alice Ng'ang'a, gavana wetu Wamatangi, please kuja ona hii kitu uje utusaidie, kwa sababu huyo binadamu ako pale na alikuwa ameenda kutafuta riziki yake na familia yake. Hiyo ndio tunaomba viongozi wetu muweze kutusikia, mkuje hapa. Hapa ni power, hapa ni wapa. Na hii mto wenye unaona hivi, wananchi wa hapa tumejaribu kuingia hapa tuone kama tunaweza mtoa, lakini hatukuwa na hiyo uwezo. Ukiangalia hiyo maji inaenda na spidi kubwa sana, binadamu kuvuka hapa itakuwa ngori. What we are asking, chopa ikuje. Hata sisi tunaona chopa kwa Afro, tunataka tuone chopa live sasa, hata kama ni hivyo, tuone chopa ikuje pale iland, ichukue huyo mtu ikuje hapa. Hiyo ndio tunaomba, kwa sababu yeye binadamu, hakuna kitu kibaya kama hii maisha. Binadamu anakuwa trapped, hakuna mtu anaweza kumsaidia, anasikia ako very lonely, na sisi tuko hapa sasa tunapata sauti, tunasema huyo mtu tunaomba viongozi wetu please, wacha tuonje matunda ya serikali saa hii basi, tuonje, muende mtuchukulie huyo mtu na chopa tuletewe hapa, kwa sababu ana binadamu na anatesekea huko. Leo ni siku ya tatu. That means from now ikienda siku ya nne, si atakuwa basi anaendelea kuwa dhaifu. Hiyo ndio tunaomba serikali tafadhalini, Matangi, gavana wetu Alice Ng'ang'a please, na Joakim. Hiyo tu kwanza, wao askari wamekuja hapa, kitu nimesikia wamefanya, wamesema tu huyo mtu kwanza aonekane. So sisi tukiwa hapa, we hata kama ni wewe ukiwa hapa unaweza onea mtu pale. So tunaomba wao wakuje waingie pale, kwa sababu ni mahali ambapo maji ifiki pale katikati, na huyo mtu ametrapiwa pale. So we are asking wakuje waingie pale wamchukue, kama ni kutafutwa watafutwe pia hapo. Akuje, kwa sababu huwezi jua kama saa hii pengine amekuwa weak, hajakula siku 3. Hiyo ndio naweza sema.